Nipo ndani ya Lupaso kakaangu ya.
Mmeibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya timu ngumu kabisa ya Namungo. Kwako ushindi huu una maana gani?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Hicho alichotupa kakaangu, nimefarijika, nimefurahi kwa sababu unapomwomba Mungu, tumemwomba Mungu katika vitu viwili. Tushinde, aidha tupate sare, tusije tukafungwa. Mwenyezi Mungu ametupa goli moja na pointi tatu muhimu kwa kweli kakaangu. Nimefarijika, nimefurahi. Cha muhimu ni pointi tatu, mashindano magumu, mashindano kama unavyoona. Tumeona ligi yetu jinsi ilivyo kakaangu, nimefarijika mno ushindi tuliopata kakaangu.
Leo mnasema mmefarijika, lakini mechi iliyopita mlishinda dhidi ya Ihefu goli 1-0, lakini mashabiki wengi mlilalamika, lakini ikapelekea mpaka wengine wakagoma kuelekea mechi ya leo. Kwako mashabiki hao wewe unawaambiaje?
Mimi yote kwa yote, shabiki yote anayegoma, anayelalamika, siwezi kumlaumu kwa sababu huo ni mtazamo wake. Nachotaka tu kuambia tu mashabiki, wapenzi na wanachama wenzangu wa Simba Sports, mpira una vitu vitatu na hii ni ligi. Kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kuna kushinda. Unapocheza na Ihefu nao wako ndani ya ligi. Kwa hiyo kama sisi wote nafikiri asilimia kubwa sana watu wengi karibu tuna timu za nje ya nchi. Nafikiri ukitaka kujua kwa nini mtu hatakiwi kulalamika kivile, wangechukulia mfano hii mechi waliocheza Man City juzi mpaka dakika 90 na kitu Man City ilikuwa ngoma 1-1. Dakika mpira unaisha Man City kafungwa 2-1. Kwa hiyo unaangalia na alifungwa na timu gani. Kwa hiyo nachowaambia tu wapenzi na wanachama Simba Sports watulie, wasio na wasiwasi na yote, tuwape nguvu wachezaji wetu, tulipe nguvu benchi letu wafundi, tuwape nguvu viongozi wetu, inshallah na hakika kabisa tukimweka Mungu wetu mbele tutafika mbali tu kakaangu.
Lakini timu yako ya Simba imeonekana kupoteza magoli mengi kabisa. Ukiangalia kipindi cha kwanza magoli kama matatu yamekosekana. Kibu Denis, kwako unawaambia nini uongozi wa klabu ya soka Simba na benchi la ufundi?
Hicho sina cha kuambia kwa sababu viongozi wetu wale wametuletea wachezaji ndio kama wale tunawaona, wale wachezaji ni wachezaji wetu na benchi la ufundi ni benchi letu. Kwa sana sana tu ni sisi tuendeleze dua sisi wengine kumweka Mungu wetu mbele, kwa sababu mpira nao unaendana na bahati vile vile. Unaweza kukosa nafasi nyingi ukapata nafasi moja ukaitumia. Kwa hiyo tusiwabeze wachezaji wetu, tuwape nguvu wachezaji wetu na imani. Hata huyu anayekuwa anambeza beza kwa mfano kama sasa hivi B2 Bomba Kibu Denis, iko siku ataondoka na mpira pasi na shaka ina yote kakao. Hata Moses Phiri nafikiri uliona na mechi kama mbili alikuwa hajatupia. Leo nafikiri umeona kapiga moja goli moja, goli moja safi, wana Simba wote tumefurahi. Kwa hiyo tusitake ile kuwabeza wachezaji wetu kwa sababu hao ndio wachezaji wetu. Kwa hiyo unapombeza mchezaji wetu wakati sasa, yani leo kwa mfano nyumbani pale mama amekosea nini na nini, kupika pika mboga ile machumvi mengi, afu unaanza kumpigia kelele mbele za watu, wakati kesho yote tena nakupikia chakula haisui wala haipendezi. Nachoambia wana Simba, tuwape nguvu wachezaji wetu, tuwasupport wachezaji wetu. Hawa ndio wachezaji wetu na ndio tayari washasajiliwa. Na viongozi wale ndio viongozi wetu na ndio tayari tushawachagua. Tuwape nguvu. Kwa hiyo hii kuongea kama kupayuka payuka isaidii kitu cha aina yote kakaangu.
Jana uongozi wa Simba wamemtambulisha kocha mpya wa magolikipa Zakaria kutoka Morocco na CV yake imetajwa pale. Kwako hili umelipokeaje?
Sana sana tu niko pamoja na viongozi wangu. Wanachokifanya kwangu mimi naona ni zuri, kwa sababu sisi wengine nafikiri unaona tuko waumini tuliotimia. Tuna ile amri yetu moja hapo, nafikiri unaelewa, mheshimu babako na mamako kusudi upate miaka mingi na heri duniani. Yaani ile sio kwamba babako na mamako tu walikuzaa. Kiongozi yako yoyote lazima umheshimu, mkubwa yote lazima umheshimu. Kwa hiyo nawaheshimu viongozi wangu, hicho walichokifanya. Hakuna kiongozi yote wa Simba ambaye anataka timu ifungwe hata siku moja. Hakuna kiongozi yote wa Simba anataka timu labda iumbe ifanye vibaya, hapana. Wao nao vivyo wanatumia kichwa, wanaumiza sana akili, wanaumiza sana kichwa vyao katika kutaka timu yetu izidi kufika juu na zidi kujulikana barani Afrika. Kwa hiyo tuendelee kuwapa nguvu. Kwa hiyo nawapongeza, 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 nawaombea tu kwa Mungu waendelee kutuletea vitu vinavyotakiwa, na kama kawaida slogan yetu ile ya kuendelea kupanda aeroplane, basi ndani ya aeroplane tuzidi kuheshimika, na sio kocha, na imani kabisa ipo siku tutasikia hata ndege wamenunua viongozi wetu ndege yetu.
Kwa matokeo haya ya leo Simba mnaongoza kwa alama 24 mkiwa nafasi ya pili, watani zenu alama 23 Yanga ambao kesho nao pia wanacheza katika dimba hili hili dhidi ya Singida Big Stars. Kwako unawaambia nini wakiwa na unbeaten 46 kuelekea mchezo wa kesho?
Hiyo kila mtu atapambana na hali yake. Sisi tumepambana na hali yetu, tumepata point tatu muhimu. Nao watapambana na hali yao, Mwenyezi Mungu akijalia watapata matokeo. Kwa hiyo siwezi kuingilia kivile. Ukiangalia katika ligi yetu tuko kwenye ligi. Kimataifa ni kuwaombea wafanikiwe, lakini kwenye ligi naombea hata kesho kama kuna uwezekano wafungwe tu kakaangu.
Simba la sema nao.
Sina mengi kivile. Tusidharau bajaji, ndege atufikishi nyumbani kakaangu.
Pamoja sana.
Pamoja.